Baba Levo alifeli. Leo sijui. Lakini mimi nikajua moja kwa moja hapa kuna tatizo kitambo tu. Yaani kulikuwa na tatizo. Na Mwijaku alimwambia kwamba mdogo wangu, sawa bana, usijifanye umekuwa. Sawa bana, wewe bado uko chini ya sawa. Hujaona mimi nilivyoenda China, wapi Marekani, wapi, ameenda na nini? Clown FM. Anaiheshimisha nembo, maana yake ndio sehemu ambayo inampa kula. Haya mambo mengine yote ni baada ya kuonana pale. Si ndio bana? Baada ya kuwa Clouds kipindi hicho ndio watu wakamuona, wakampa madili. Sasa hivi amekuwa Clown. Kwa nini asingeenda na Mwijaku TV? Au akachukua tu Instagram yake akafanya mambo yake. Au kwa nini ameenda kule lakini ameenda kwenye bidhaa za maambasada makubwa makubwa nini kutangaza biashara za watu, lakini kia anakwenda unamkuta na nini? Ana nembo. Sawa, hiyo ndio icon yake ambayo inampa chakula. Sawa bana? Lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu kazi. Yule pale alifeli. Upo kafeli pakubwa na alivyorudi akitaka kukungutwa. Yaani bana tupishe kidogo. Kwenye Romi nani sijui unamuona mara kwa mara nani?
Wapi? Kaka.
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 Umeona mara kwa mara kama zamani? Wamempunguza kidogo kwa sababu mambo yake ajabu ajabu.
Lakini kaka si kuna sema anaenda pia.
Blandi kazi anaenda kipindi kile kwa DJ wake kila sehemu, kwenye birthday, kwenye nini, kwenye nini, kokote aluka nayo.
Sasa hivi Yuko Vasley?
Mbona sasa hivi kuna viwanja vingi ondoke nayo. Yuko Vasley wapi? Vasley juzi jana. Huu mwaka wa pili blow. Yanga Day pale alipiga nani show pale? Alichukua nani? Chaka chaka chaka. Yesu yuko nyuma pale analamba lamba nini sijui chupa. Babu nisikilize, tuheshimu kazi. Nisikize mimi. Baba Levo alifeli. Kaenda Marekani, kaenda na channel ya mtu mwingine. Ile channel anafanya kazi sio ya kwake. Kwake Wasafi, si chawa yule. Sasa unaendaje na brand mwingine?
Okay, sasa tuje katika hii sakata lake na Ibra.
Ndio maana nimekuambia hivi, la kwake hili alitakiwa kwanza alifanyie kazi na mpaka sasa hivi halijakaa sawa. Na ndio maana amekuja sasa kumwataki mataki Ibra. Ya kwake tunayafahamu vizuri tu. Unasoma? Amwache kumwataki Ibra. Yes, ametuma kwa sababu ya Harmonize. Aluke na Harmonize, mbona kama kamshinda Harmonize? Mara mwisho kamtia kile kamtia light pale ndani pale kimya sasa hivi. Sasa hivi anamtafuta dogo. Dogo na mwana anatende sasa hivi na vijimbo vyake kadhaa kadhaa hivi nini, mwaka anamaliza vizuri, leo imeshakuwa kubwa. Apambane na kesi yake. Kwa nini alienda na mic ya TV nyingine Marekani wakati yeye anakula Wasafi na analala Wasafi na kila kitu Wasafi, lo kubwa.
Hizo nyepesi hizo.
Yeye anataka ile, unajua, nisikize nikwambie kitu. Kwenye maisha bora usiwe na akili lakini ujitambue.
Bora?
Bora usiwe na akili hizo ambazo wewe unataka uwe, bora usiwe na akili lakini ujitambue na ufahamu unafanya nini.
Yes.
Yaani ujitambue na uwe na ufahamu. Kwa sababu kwani leo hii hapa tunavyoongea hapa Lugumi yule mfanyabiashara wa Mwanza ambaye ni tajiri, leo nimeona clip yake Chief Godlove nini Chief Godlove kaposti. Unafikiri mwenyewe anakuambia yeye amemaliza darasa la 7. Kuna post yake nimesikiza muda si mrefu. Kaishia darasa la 7.
Ya 7.
Sasa darasa la 7 yenyewe shida. Haya, hao waliosoma kwa mwamba yule pale. Ana pesa kuliko hata wewe mwenye elimu yako. Umekaa shuleni huko, umejambia na watu, umekaa sana, unajifaa unaongoza mitihani. Wewe unaongoza mitihani. Wewe chukua hii, aliongoza mitihani yote darasani, mtafute sasa hivi. Rafiki yako leo soma naye akawa namba 1, yani 1 1 2 2 1 1, mtafute sasa hivi.
Kweli.
Wewe una hela.
Sure, sure.
Sawa? Ana watoto 9 huko kijijini huko. Makaratasi sio kaweka wapi? Maisha sio karatasi. Elimu ni chanzo cha utajiri. You know what I'm saying? Lugumi yule pale sasa hivi analisha watu, anasaidia watu, ana magari ya kuanzia B moja kwenda mbele. Gari hiyo moja.
Lakini meneja?
Nisikize kwanza. Meneja maana yake nini? Tulia hapa nikupe mshono. Nisikilize, yani issue ni kwamba ukishakuwa na pesa, usione tena yeye amesoma. Wewe nisikilize mimi. Hata baadhi ya watu wetu ambao tuko nao kwenye nchi, sawa bwana? Wala sidhani kama wako sijui mavyuo vikuu. No. Sometimes kuna utashi Allah anakupa.
Yeah.
Sawa bwana? Kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, ambaye ndo amesafisha mpaka sasa hivi tunaishi gudi na mpaka wengine wamekuja. Ameisha darasa ngapi? Ulisikia Nyerere ameenda kusoma Marekani? Yeye ameisha darasa 7 kwa mwalimu. Katutengezea nchi, tunakula bata mpaka sasa hivi. Tupo na mama Kizimkazi, uongo? Kwa hiyo kusoma ni, yani elimu ni chanzo. Elimu ni chanzo cha hela. Sawa? Na elimu ya mtaa, si ndio bana, ndio utajiri ambao tumepewa na Allah. Upo?
Yeah.
Elimu ya mtaa ndio utajiri ambao tumepewa na Allah.
Na Allah.
Mzungu mimi hawezi kuniambia saa moja ananiwekea moja, no, saa moja ananiwekea 7. Allah hataki. Ukienda msikitini unakuta saa moja imewekwa 1, 2, 2, 3, 3. Ila mzungu anayemtuwekea 7. Saa 2 kwa anayemtuwekea 8. Ana hesabu zake ujue.
Ambazo
hatuzijui.
Na ndo maana narudia tena. Elimu ni chanzo. Sio anyway, sio kujifanya eti mimi nasoma chuo.
Elimu ni chanzo cha maarifa.
Elimu ni chanzo cha maarifa na elimu ni chanzo cha kipato chako cha baadaye. Usianze kumnyanyasa mwenzako kwa sababu amefika darasa 4, wewe unajifanya uko chuo hapo sijui Mwalimu Nyerere unatamba. Tunaona masisadu wetu hapa kusoma vyuo. Yaani ile vibega juu, wamepanda juu, nywele mpaka humu. Search kwenye kibnini kwenye begi lake. 1 mia ana na 200 tu anatoka zake shule. Ana mipango.
Na wanja.
Baada ya hapo akitoka zake mtaani tunakuja kuomba nauli. Ah, mimi sijakula, wewe umesoma. Wewe uliniambia mimi nipo upo nini wanasema?
Wapi?
Upo wanasema nipo nini? Homework. Wewe upo homework, sisi tuko mtaa kunatafuta hela. Sasa ukishamaliza tunakuja kukutana mtaani.
Okay, manager ulikuwa
Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa atulize mdomo. Sawa? Anatakiwa kwanza, sawa bana, amtoe bosi wake alipo, ampeleke juu.
Yes. Okay.
Mimi nilijua Baba Levo atapiga kauli mbiu. Unakumbuka mwaka jana, mwaka juzi Diamond alikuwa ameenda kugombania tuzo na Burna Boy. Ilikuwa tuzo za nini zile?
BT.
BT eh? Nani Mwambino amevaa nguo za Kimasai kama anaruka ruka hivi.
BT, BT.
Kama Masai huyo anayepita hapo, kama yule pale. Umeelewa sijui? Mwisho wa siku unaona Mwijaku alichokifanya? Mwijaku alikuwa amechukua timu yake, ameamka usiku amevaa matisheti meupe kaandika Burna Boy BT. Sio bana? Anaamka usiku muda kama huo anahamasisha jamani, Burna Boy achukue tuzo, Diamond asichukue. Na kuna baadhi ya viongozi wakubwa upande wa pili wakasema huyu hawezi kuchukua hii kitu. Yaani tayari husda na sumu zilichanganyika.
Lakini kiuzalendo sikakosea.
Tulia basi kwanza. Nisikilize. Sasa kwa nini kafanya Baba Levo? Atakiwa yeye kipindi hiki nyimbo ya Mwambino imepenya penya kidogo kule, itakiwa sasa apige kelele mjini hapa, ahamasishe kwenye machannel, kwenye waandishi wa habari, nita waandishi jamani, programu huko Diamond nini nini.
Kwa masaba hiyo.
Lakini mwisho wa siku ndo akina Dingano tunaongea na yule nani sijui.
Lakini akihamasisha tuzo sapige wao kama ulivyosema,
Promo. Yaani kuna promo ya sisi hapa. Sawa?
ambao utashawishi watu
Ukisikia leo hii huyu amechukua Ballon d'Or au amechukua Grammy, sawa bana? Promo inaanzia kwanza mtaani ulikotoka.
nyumbani, nyumbani.
You know what I'm saying? Unakumbuka mara mwisho Mwambino amekataa tuzo za Mbagala, wakati Mbagala ndio imemtoa. Leo hiyo nenda kumpa tuzo ya heshima. Why? Umesoma? Kwa hiyo lazima kwanza uanze kitaa. Ndio unapa. Kwa hiyo hiyo Grammy ya maana yake umeanzia kitaa huku huku kwa wanao wa kawaida. Sawa, kwa hiyo Baba Levo atakiwa apige kelele, atuaminishe kwamba yes, safari hii huyu wa kuamkia mkia watu huyu anaenda kuchukua tuzo. Maana nimemsikia bosi wangu, huwezi kupata tuzo na mkia mkia watu tu. Mnyaelewa sijui? Vitu kama, lakini mwisho wa siku Baba Levo afunge mdomo. Tutaongea vingi akimtaka. Yaani tena wewe Sam, baadaye nitamtafuta Sam. Nitamwambia Sam, kesho tena nataka niitishe waandishi wa habari kama 6 hivi. Mimi nataka nimchane Baba Levo live.
Live.
Aache leo ngumu. Mbona Mwijaku mwenzake anapiga piga vidili vyake tu fresh, anapita na maisha yake. Umeshamwona Mwijaku anamwataki Mbosso? Umeshamwona Mwijaku anamwataki Zuchu? Zuchu mara mwisho mwambie achana naye na kushauri, huyu anakupiga na vitu vizito atakupa magonjwa. Si ameongea Mwijaku mimi?
Okay.
Mwisho tulia basi. Mwisho wa siku ushauri kumbe umefika. Zuchu yuko wapi?
Na nani?
Na huyo nani huyo mdomo kama la kunguni.
Zuchu si upo WCB?
Yuko nyumbani eh?
WCB.
WCB kazi, sio mahusiano.
Mbona hapo sasa hivi pamoja?
Pamoja si nimekuambia kazi, kwani kipindi wewe bana. Kazi kwani Kajala na Harmonize walikuwa pamoja alafu maisha mengine yanaendelea.
Mbona hiyo kodi ya Kajala hiyo?
Yaani mambo yale, mambo ya chumba kimoja yale sasa hivi hayapo Zuchu na Mwambino. Mambo ya room moja hayapo.
Kwa sasa hivi anakaa vizuri.
Zuchu sipo, kwani Zuchu salipanga?
Pale karibu na next level.
Alafu Zuchu na nyumba yake hapo. Nakupa isiri. Nyumba ya Zuchu iko hapa, Manara iko hapa. Hapo wanaita Kisota alikojenga Mwijaku. Zuchu na nyumba yake. Zuchu na nyumba yake. Kwani Zuchu kajipata kidogo ndugu yangu?
Pakubwa.
Zuchu kule kaokota.
Kumbe WCB panakuza.
Wewe fika mikaa kijinga jinga pale. Wewe huku kazi anaokota, huku anaokota.
Okay, manager, moja kati ya kitu ambacho pia nadhani kwamba kinazungumziwa chini kwa chini, lakini sasa mimi nataka tukiibue tukizungumzie zaidi ni swala la Mbosso kutumia kama saini ya Harmonize Bombo Kla.
Leta leta story. Nimeona
Sasa nataka yeye tuzungumzie ni kwamba Mbosso ana appreciate ile saini ya Harmonize ama ni vile kama kakash vile.
kwanza. Hebu soma namba hapo. Soma namba hapo. Kwanza sitaki nimkosee Mbosso. Nimekuambia katika wasanii ambao mimi ninawaelewa uchafuni ni Mbosso. Sawa?
Yes.
Katika wasanii ambao mimi nawakubali uchafuni nilikuambia Mbosso. Sawa? Kwa hiyo Mbosso sio bana ame appreciate ile signal.
Bombo Kla kama nakula ndumu.
Bombo Kla. Sasa namwambia mwanamke pale usiniache nitakula ndumu.
Na akasema bombo club. Kwa hiyo kwangu mimi Mbosso ana appreciate na naamini kabisa kwamba ni signal mzuri kwake na kiongelea pale itaondoka. Mimi kwangu mimi appreciate, mimi Mbosso kwangu mimi, yani mimi nimekuambia hivi katika wasanii pale uchafuni ninayemkubali Mbosso peke yake.
Kwa hiyo bombo club, kwa hiyo bombo club maana yake ni kula ndumu.
Ni yule ameenda kutokana na attention ya nyimbo yake. Mbosso sasa ameimba ile nyimbo. Na hii na afu nimeangalia simu muda si mrefu hapa. Huyo Mbosso kuna kipande vya Ibra amekopi kuna nyimbo yake nini. Nimeona hapa mtandaoni muda si mrefu hapa.
Vipande gani?
Hiyo hiyo nyimbo aliyoimba Mbosso alisema bombo kla, kuna vipande fulani hivi kaia kuna nyimbo ya Ibra. Nimeona hapo mtani kaweka. Hebu simu yangu iko. Mtani kaweka. Lakini kabisa.
Kwa kabisa kakopi.
Kuna udambu udambu kidogo kachukua.
Kadambua dambua.
Kadambo. So ndio maana nimekwambia hivi, mimi Mbosso siwezi kumuongelea chochote. Mbosso namkubali sana. Nimekwambia ame appreciate msemo, ame appreciate signal ya Bombo Club. Watu wangapi hapa Bakhresa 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 wajiita Bakhresa mpaka sasa hivi. Akikoa na wao wanakoa. Au sio bana? Jeshi na wao wanajiita majeshi. Au sio bana? Akipanda na kamba juu na wao wanapanda na kamba pale taifa mpaka unajua zile vitu kama. Kwa hiyo mimi kama anakuwa ni remodo kwa wasanii, mimi kwangu mimi naona good. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Mbosso shout out. Yuko sahihi.
Kisheria yupo sahihi, si ndio?
Kisheria haiko sahihi.
Okay.
Sawa. Ila tukienda kwa love kama love kwamba ame appreciate, I don't care, tunaacha hiyo.
Sasa kama kisheria hayupo sahihi, inawezekana pia Harmonize anaweza akashtaki, si ndio?
Yeah, of course, ametumia signal. Yeah, of course, kweli, lakini mwisho wa siku ndio mimi nimekwambiaje? Mbosso ni familia, alafu Mbosso ni mdogo wetu. Yaani Harmonize Mbosso ni mdogo wake. Alafu mziki aliotoka nao Mbosso Aslay pamoja na watu wengine, Mbosso the best ndugu yangu kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sababu ameanza kuimba mziki kipindi kwa vijana mpaka sasa hivi amejipata. Kwa hiyo Harmonize sidhani kama anaweza akadoubt kwamba dogo mbona hivi na hivi. No. Ame appreciate, ata apply na mambo mengine yataendelea. Unaona sasa?
Unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini Harmonize ile hajaizungumzia ya Bombo Club.
Vipi? Hawezi kutoa content. Yes, content natoa hiyo. Azungumzie nini sasa? Azungumzie nini?
Asa saini yake?
No, acha wafanye. So kwa sababu Bombo Club unajua mimi Bombo Club sijaisikiza kwa Harmonize kwanza. Hii kwanza niweke wazi.
Kibongo bongo kaleta nani?
No. Kibongo bongo Mr Blue alikuwa na nyimbo moja hivi sijui anasema nini ile? Mbwa sijui anabweka wow wow hawana Bombo Club. Kuna kipande fulani alizungumzia Bombo Club, yani kama Kijamaika fulani hivi. Isikize ile ngoma kuna neno Bombo Club.
Ile nyimbo sijui Angati. Kumbe wao kumbe koko.
Hawang'ati, hawang'ati, mbwa koko, koko hao. Umeelewa sijui hawang'ati kwenye pande hizo. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio iko hivyo. Mimi nimeanza kuisikia Bombo kwa sababu ya kwa mule kwa Mr Blue na yuko peke yake mule kama sikosei, yuko baharini hivi kuna fiber nini na anafahamu, you know what I'm saying? Yes, lakini mwisho wa siku Harmonize amekuja kuintroduce. Kwa sababu hata hii kukoa vile vile. Sawa bana. Ukiangalia Nigeria ushakoa mara kibao. Lakini yeye sasa AK yake ya Tanzania hapa kama mimi Harmonize icon basi nikoe. Au kama mimi Harmonize au sio bana basi Bombo. Yeye kama yeye. You know what I'm saying?
Kama Harmonize.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi Mbosso the best, hatuwezi kufanya kitu chochote, ni mdogo wetu tunamsupport kwa sababu naye ndo anakuja kwenye mafanikio kama Harmonize. You know what I'm saying? Yes.
Sikiunya mwezi lakini.
Kinyamwezi tu na shobo.
Fresh.
Fresh and sisi tumebariki mwanangu.
Kama tulikuwa familia.